Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kututendea katika maisha yetu. Ni kuendelea tu kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, ni kuendelea tu kumtumainia Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, mwenyewe hutuongoza. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya pili, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 12. Baada ya siku kadhaa, Yesu alirudi Kafarnaumu. Watu wakapata habari kwamba alikuwa nyumbani. Basi wakaja watu wengi sana, hata nafasi yoyote ikakosekana mlangoni. Yesu alikuwa akiwahubiria ujumbe wake. Wakati mtu mmoja aliyepooza alipoletwa kwake akiwa amechukuliwa na watu wanne. Kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu. Basi wakatoboa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Walipokwisha pata nafasi, wakamteremsha huyo mtu akiwa amelala juu ya mkeka. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Baadhi ya waalimu wa sheria waliokuwa wameketi hapo wakawaza mioyoni mwao, anadhubutuje kusema hivyo? Anamkufuru Mungu. Hakuna mtu awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake. Yesu alitambua mara mawazo yao, akawaambia, mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi, kumwambia mtu huyu aliyepooza, umesamehewa dhambi zako, au kumwambia inuka, chukua mkeka wako utembee? Basi nataka mjue kwamba Mwana wa mtu anayo mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi duniani. Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza na kuambia, simama, chukua mkeka wako uende nyumbani. Mara watu wote wakiwa wanamtazama, huyo mtu akainuka, akauchukua mkeka wake akaenda zake. Watu wote wakashangaa na kumtukuza Mungu wakisema, hatujapata kamwe kuona jambo kama hili. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mara watu wote wakiwa wanamtazama, huyo mtu akainuka, akauchukua mkeka wake akaenda zake. Watu wote wakashangaa na kumtukuza Mungu wakisema, hatujapata kamwe kuona jambo kama hili. Mara watu wote wakiwa wanamtazama, huyo mtu akainuka, akauchukua mkeka wake akaenda zake. Watu wote wakashangaa na kumtukuza Mungu wakisema, hatujapata kamwe kuona jambo kama hili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Immediately watu wakiona, sio siri. Huyo mtu aliyepooza aliinuka, akauchukua mkeka wake akaenda zake. Yaani maisha yake ilirudi kuwa kawaida.
Maisha yake ilirudi kuwa ya kawaida. Kristu alimponya. Na mbona maisha yake ilirudi ya kawaida? Ndio zoezi nataka tufanye siku ya leo, kuombeana, kupeleka wenzetu kwa Mungu. Tuko na wenzetu ambao wako na shida mbalimbali. Tuko na wenzetu ambao wako na vifungo mbalimbali. Wanahitaji kupelekwa kwa Mungu. Wanahitaji kupelekwa kwa Kristo. Wanahitaji kufikishwa kwake Mwenyezi Mungu, ili Mungu aweze kuwaguza na kuondoa aina yote ya kupooza ambayo iko ndani mwao. Aina yote ya kupooza ambayo iko ndani mwa watu, tuko na wao. Wanahitaji mimi na wewe tuwapeleke kwake Mwenyezi Mungu. Ndio maana nasema siku ya leo nataka tuombee wenzetu. Leo hatujiombei, tunaombea wenzetu. Tuko na watu wengi ambao wanahitaji kufikishwa kwa Kristo. Na ni mimi na wewe tutawapeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ni mimi na wewe tutawapeleka wapi? Kwake Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala. Tuweze kuwaombea katika maisha yao, tuweze kuwaombea katika changamoto ambazo wanapitia. Wengine ni magonjwa, wengine wamepotelea kwa madawa za kulevya, kwa ulevi, wengine maisha yao haina mwelekeo, ndoa zao hazina amani. Ndoa zao hazina nini? Amani. Wamekata tamaa katika maisha, wamekata tamaa, hawajui wafanye nini, hawajui waende wapi, hawajui wakimbilie nani. Wamekata tamaa katika maisha.
Wanahitaji mimi na wewe tuweze kuwaleta katika mikono za nani? Za Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tuweze kuwaombea. Mimi na wewe tuweze kufanya nini? Kuwaombea. Wanahitaji sala zetu. Wengine hata hawajitambui, hawajielewi. Tunataka tuone Kristo akiwasimamisha, Kristo akiwaregeshea uhai, akiwaregeshea matumaini katika maisha. Akiwaregeshea matumaini katika maisha. Tunataka tuone wenzetu wakiishi vizuri. Sasa wanahitaji mimi na wewe tuwapeleke kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, siku ya leo tuko na jukumu la kuombea watu. Wewe angalia ni nani utaombea. Usijiombee, ombea mtu mwingine. Pengine unapoombea huyu na mwingine anakuombea mahali, utapata tumeombeana sisi wote, utapata tumepelekana sisi wote kwa mikono za nani? Zake Mwenyezi Mungu. Tapelekana wote kwa mikono za nani? Za Mwenyezi Mungu. Na Mungu atabadilisha maisha ya kila mmoja wetu. Tuombeane. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaposimama na kuinua wenzetu katika sala, testimonies na miujiza mikubwa ambayo Mungu anaenda kutenda ndio itafanya hatujaipata kamwe kuona jambo kama hili. Uponyaji wa huyu mtu uponyaji wa huyu mtu aliyekuwa amepooza umetokana na imani ya watu waliompeleka kwa Mungu. Umetokana na imani ya watu waliompeleka kwa nani? Kwa Kristo. Walisema hapana, jamani, tumsifu Yesu Kristo. Mnaona watu wamesema tupeleke huyu mtu kwa Kristo. Tunasikia Kristo ako mahali fulani, naomba tumpeleka pale. Hawajasema tumpeleke kwa mganga, kwa mchawi. Kwa hivyo hata mimi na wewe tujifunze, tuonyeshe watu Kristo. Tuonyeshe watu nani? Kristo.
Tuonyeshe watu Kristo, usionyeshe watu kitu kingine tofauti na Yesu. Na hao watu wanajua kwamba tunapompeleka huyu mtu kwa Yesu hatarudi bure. Hatarudi bure. Yesu atatenda. Yesu atatenda. Hiyo ndio imani ambayo tuko nayo kwamba Yesu atafanya nini? Atatenda. Na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kama hawa watu waliotoka pembe zote nne za dunia wakaleta huyu mtu aliyepooza kwa Kristo, nawe pia chukua mtu ama watu siku ya leo uweze kuwaombea. Watu maisha yao imefanya nini? Imepooza, waombee. Waombee njia zao zifunguke, waombee waanze kuona utofauti katika maisha yao. Waombee tu. Kwa hivyo tusiache wenzetu wakiteseka, tusiache wenzetu wakiumia. Tusiache wenzetu wakifanya nini? Wakiumia. Ila hali tunajua mahali ambapo wanaweza kukutana na nini? Na uponyaji. Tunajua tukipeleka watu kwa Kristo atawaponya, tukipeleka watu kwa Kristo atawafungulia njia. Tukipeleka watu kwa Kristo maisha yao itabadilika, haitabaki the same.
Itabaki the same. Na neno la Mungu linatuambia, basi wakaja watu wengi sana, hata nafasi yoyote ikakosekana mlangoni. Yesu alikuwa akiwahubiria ujumbe wake. Wakati mtu mmoja aliyepooza alipoletwa kwake akiwa amechukuliwa na watu wanne. Kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu. Basi wakatoboa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Walipokwisha pata nafasi, wakamteremsha huyo mtu akiwa amelala juu ya mkeka. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, watu walikuwa wamejaa, ikabidi wametoboa paa wakamteremsha huyo mtu mpaka karibu na Yesu. Yesu akaanza kushughulikia huyu mtu. Unajua, tunapojiweka pamoja kuombea mtu fulani, hata ratiba ya Yesu tunaibadilisha. Anaanza kuchukulia hii ombi yako ama huyu mtu ambaye umekuja kuombea kipaumbele. Anaanza kushughulikia. Anaanza kushughulikia. Anaona, wacha nianze na ikiwa watu wengi wameleta huyu mtu, wacha nimsaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Na Kristo anaanza kwa kusema umesamehewa dhambi zako. Anaanza kutakasa moyo. Anaanza kurudisha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Anaanza kurudisha uhusiano wake huyu mtu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kupeleka mtu kwa Yesu inahitaji bidii. Ni nyinyi wenyewe ndio mnaona. Kuna watu wengine kule nyumbani huwa tunaona unasema wewe hali yake ni mbaya, lazima tumpeleke hospitali. Hivyo ndio inatakana. Kumbe maisha ya wenzetu inatuhusu. Tunapoacha wenzetu wanaangamia, tunapoacha wenzetu wanaangamia, tunapoacha wenzetu wanaumia, sio vizuri. Ni wakati wa kuchukua hatua. Hii ni hatua ya imani. Wakati wa kuchukua hatua, na ni kuchukua hatua ya nini? Ya imani.
Kristo anatuita tukachukue hatua ya imani. Kristo anatuita tukachukua hatua nini? Ya imani, ya kuleta wenzetu kwa nani? Kwa Kristo. Watu walishangaa, lakini Kristo akasema, mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi, kumwambia mtu huyu aliyepooza umesamehewa dhambi zako, au kumwambia inuka, chukua mkeka wako utembee? Basi nataka mjue kwamba mwana wa mtu anayo mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi duniani. Hapa akamwambia huyo mtu aliyepooza na kuambia, simama, chukua mkeka wako uende nyumbani. Rudi kwa familia yako ukiwa na afya mzuri ya mwili na roho. Rudi kwa familia yako ukiwa na afya mzuri ya mwili na roho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunachukua hatua ya imani kuweza tunachukua hatua ya imani kuweza kuleta wenzetu kwa Kristo ambao wamekuwa na shida mbalimbali, wamekuwa na changamoto mbalimbali. Tuwalete kwa Kristo kwa njia nini? Ya sala. Usikose kuombea mtu siku ya leo. Ombea mtu au watu. Changamoto ni nyingi, magonjwa, ndoa hazina amani, maisha yao haina mwelekeo, kazi inawatesa, wako na changamoto ya za hapa na pale, walete kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu mwenyewe atafanya nini? Atawaweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee, Mungu naomba ukaachilie nguvu zako za Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja wetu mahali hapa, juu ya kila wana Padre Pio, kwamba Roho Mtakatifu ambaye anatubadilisha, Roho Mtakatifu ambaye anatuweka vizuri, Roho Mtakatifu ambaye anatakasa maisha ya kila mmoja wetu, Roho Mtakatifu ambaye anatupa nguvu za kuona wenzetu ambayo inafaa tuwaombee, maana tuko nao kwenye jumuiya, kwenye familia zetu, wengine ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni Wakristo wenzetu, tunasali nao, ni wana Padre Pio, tunawaombea wote. Tunapowaleta mikononi mwako, naomba Mungu kawaponye ile aina yote ya kupooza ambayo iko katika miili zao. Roho ya kupooza ituachilie, watu wa Mungu wakae vizuri. Na wote ambao tumewaombea siku ya leo, naomba Mungu kawaponye mwili na roho, kakutana na mahitaji yao, kafungue maisha yao, wapate baraka na wapate breakthrough kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Natangaza surprise miracles katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria, usituache mama yetu.
Zidi kutuombea na kutuombea kabisa kwa mwanao Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Mubarikiwe sana na tuombeane kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.